Asante Mfalme Zumaridi kwa kuijilia dunia kwa mara nyingine. Ni maajabu tuliozoea kuyasikia na kuyasoma katika maandiko matakatifu ya kuwa watu wa zamani walipotafuta uso wa Mungu, Mungu aliwamiminia mafuta, na leo si simulizi tena, ila twaona kwa macho yetu ya damu na nyama kupitia mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi alijitoa kuiombea dunia yake dhidi ya janga zima la ugonjwa wa corona. Amiminiwa mafuta kwa macho ya damu na nyama. Hakika inastajabisha. Hebu tushuhudie.
Tanzania nzima naiondoa corona. Tanzania, Tanzania naiondoa corona. Mwanza naiondoa corona. Naivunja. Watetea watoto wako Baba, hurumia taifa lako Baba, hurumia dunia yako, hurumia Mwanza yako, hurumia kanisa lako kwa jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana, kanijaze Baba mafuta ya kumtenga na gonjwa la corona, kanijaze Baba, najaze Baba mafuta yako, najaze Baba mafuta ya uponyaji, najaze Baba, najaze Baba mafuta ya uponyaji, najaze, najaze, namiminie mafuta, namiminie mafuta ya uponyaji watoto wangu, namiminie mafuta ya uponyaji.
Nini baba?
Nimwagiwa vitu.
Hapo kweli mfalme. Turekodi. Pabichi kabisa baba.
Wewe
Aisee, maajabu.
Asante Baba. Asante.
Hey,
Nimwagiwa mafuta ya live.
haki ya Mungu.
Nimeshituka. Na mwe umeingia kushtuka. Imo.
Imo. Ni clip ile ya mwisho nilikuwa nakurekodi.
Haya. Hii, wewe unaacha.
Umeona baba? I say.
Yaani imeruka. Nini? Una baba nini? Baba nini?
Ah,
Nini? Nikaangalia juu, niangalia juu, ni rekodi tu. Nini? Kwani jamani imenitokea nini? Nimwagiwa vitu. Na wewe uniangalie ule waambie, niangalie huko. Mimi kafikia jasho. Jasho gani mafuta? Kana baba mafuta.
Hakika watimia unabii uliotolewa na Mungu enzi zile akiwa ndani ya Yesu Kristo kuwa nitarudi kama mwizi na tena kwa jina jipya. Leo twashuhudia kwa macho yetu ya damu na nyama, kwani tayari ametuijia tena duniani na jina lake ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ulikuwa nami Abigail Evarisi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.